Kukithiri kwa kina dada wanaotembea uchi wilayani Chunya mkoani Mbeya kumemkera mkuu wa wilaya hiyo Bi Rehema Madusa na kufikia hatua ya kuagiza kukamatwa mara moja kwa watu hao ili kujenga nidhamu na maadili ya watu kujiheshimu.
Na hawa wanaoenda barabarani nusu uchi au wanaoenda uchi kabisa, wakiona vizuri basi watoe nguo zote watembee uchi. Tujue moja, wananchi wote pamoja na jeshi la polisi, kamateni watu hawa.
DC Rehema Madusa amelaani kitendo cha watu hao wanaotembea uchi na kuuza mili yao na kulitaka jeshi la polisi wilayani humo kuwakamata watu hao na kuwapa adhabu kali ikiwemo kufyatua tofali za kujenga vyoo na nyumba za askari polisi.
Kamata, peleka waende wakafyatue tofali za kujenga nyumba za polisi pale. Maaskari wana shida ya nyumba za kuishi, hawana hata vyoo bora. Halafu kuna wananchi wapumbavu wanaotembea uchi barabarani ambao wamekosa kazi, kazi yao wauze mwili wao ili waweze kuishi. Basi kamateni wakafanye kazi ya kufyatua tofali za kujenga nyumba za polisi pale.
Amesisitiza kuwa wanajamii wanapaswa kujiheshimu na kuheshimu utamaduni wetu badala ya kufuata mila na desturi za watu wa nchi nyingine.
Na upuuzi wowote wasijui mitandao nchi za wapi zimeleta utamaduni gani, sisi hiyo haituhusu. Kinachotuhusu ni kuendelea kuimarisha utamaduni wetu wa Kitanzania wenye heshima, lakini pia kuendelea kujiheshimu sisi kama taifa la Tanzania.
Hili ni agizo la serikali kupitia mkuu wa wilaya ya Chunya Rehema Madusa kutaka kukamatwa kwa watu wote wanaodiriki kutembea uchi na hata kujiuza mili yao. Nini maoni ya baadhi ya wananchi juu ya agizo hilo la mkuu wa wilaya ya Chunya?
Kuhusu swala la watoto wa kike kutembea uchi, mimi binafsi kama ni mdau wa kitengo hicho cha wanawake, nampongeza sana mkuu wa wilaya ya Chunya kwa kuliongelea hili. Na mimi na jumuiya yangu kama wanawake ambao tuko makini tutalisimamia vizuri sana kuwawajibisha mabinti ambao wanatembea uchi.
Napenda kumpongeza mkuu wa wilaya Rehema Madusa kwa kauli moja nzito ambayo ameenda kuitoa jioni ya leo kuhusu wanawake wanaotembea uchi. Lakini pia naongeza kuhusu hata wanaume ambao wanavaa katakei afu chupi zao ndani zinakuwa chafu, nao pia naongeza katika hili ambalo DC hajaenda kuongelea. Nampongeza sana DC kuanzia leo. Hata mimi nilikuwa ninakereka mno, hasa mabinti unakuta anatembea uchi, kavaa vile viskin tight sijui vinini yani mwili hajavaa nguo ya ndani, anatembea uchi. Kwa kweli mimi nampongeza, na mimi kama mwanamke ambaye ninasimamia wanawake wilaya ya Chunya nitakuwa bega kwa bega na DC kwa ajili ya zoezi hili ambalo liko mbele yetu.
Kutoka hapa wilayani Chunya mkoani Mbeya, mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnline TV.